Unifundishe habari ya pendo lako, niliishi pendo lako, niishi maisha ya roho ya msamaha, unyenyekevu, upole kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaamini Bwana, nikiishi katika pendo lako, watu wowote watakaokusanyana juu yangu, lakini si kwa shauri lako, wataanguka kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tumpe Yesu Kristo haki yake na tuketi. Tuketi wana Mungu, tukae. Ya mwezi huu wa 9, siku ya Jumatano, siku yetu ya mafundisho katika kanisa la Harvest Tanzania, kanisa la Mavuno. Tunaendelea kumwinua Mungu kwa sababu anaendelea kutulinda na kutusaidia. Mungu ni mwaminifu, ataendelea kutenda kwa nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati mzuri mno kwa ajili ya kulisikia neno la Bwana, nami nimtukuze Bwana sasa ili nikaendelea kusema habari za huyu Roho wa Bwana anavyosema. Baba Mungu, tazama mtumwa, siwezi hata kuelewa mafumbo yako bila Roho wako. Ninahitaji msaada wa Roho wako Mtakatifu akanisaidie kubeba Biblia, anisaidie kulisoma neno na kulielewa na kuisikia sauti yako ndani ya neno. Roho wako pekee ndiye msaidizi. Mimi si lolote, si chochote, bali ni chombo tu kiteule ulichokiteua kwa ajili ya kubeba ufalme wako. Wewe ni Mungu, ukanitumia jinsi upendavyo, ukisema na watu, ukifungua watu, ukiponya kwa nguvu ya neno lako. Wewe ndiwe Alfa na Omega. Najikabidhi kwako na kundi hili nalikabidhi kwako, ukalitegemeza na kulifundisha jinsi upendavyo wewe, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Tumpe huyu Yesu Kristo haki yake. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni zuri sana ukipenda kulifuatilia na kulisoma vyema na kumsikiliza Roho wa Mungu na kupenda kuisikia sauti ya Mungu ndani ya neno. Utaishi maisha ya furaha sana katika Bwana na Bwana atakutegemeza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa nini tumeanza na kitabu cha Isaya 54 mstari ule wa 15? Tumeanza na hiki kitabu, nataka niseme nawe mambo machache. Tumeanza na kitabu hiki kwa sababu hii ni ahadi ya Mungu anayotuahidi kwamba tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Neno hili watu wengi, waombaji wengi, watumishi hawaoni kutimia hili neno kwa sababu neno hili linapaswa litimie kwenye maisha yetu, lakini wakati mwingine unaweza ukapambana sana usione habari ya neno hili kutimia, alafu wewe ukakaa kwenye nafasi yako ya kuwa shahidi. Unajua, ukitambua nafasi yako ya kuwa shahidi wa Bwana, yani wewe ni shahidi, unashuhudia yale Mungu anayefanya. Hii anasema tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kwa nini hili neno halitimii kwenye maisha ya watu wengi, kwa waombaji wengi? Kuna sababu zinazopelekea, zinazozuilia neno la Mungu kutenda kazi kwenye maisha ya watu. Ndio maana nakwambia kwenye msingi wa neno tulioitwa kupitia Harvest hii, Mungu akasema simameni kurejesha msingi ambao Mungu anautaka, msingi wa neno lake, nguvu ya upendo wa Mungu aliye hai, upendo usiopungua neno lolote. Ndio hapa sasa tukaangalie kitabu cha Wakolosai 3 tuone mstari ule wa 12. Kolosai 3:12. Wewe unaandika tu kichwa cha somo, unaweza ukaandika moyo wa rehema, kuomba moyo wa rehema, moyo wa rehema, moyo wa rehema. Moyo huu Shinda watu wengi wameshindwa kuwa nao, na wengi wakidhani wanamwomba Mungu awajibu, hawajibu, wamenyamaza kwa sababu anapoangalia moyo wa rehema haupo. Huu moyo wa rehema ama moyo wa msamaha, moyo wa kusamehe ni sehemu ya pekee mno ambayo Mungu anahitaji tuishi. Moyo huu wa rehema vile vile tutaenda tukaone habari ya pendo la Mungu, kifungo cha pendo la Mungu. Tumpe Yesu Kristo haki yake. Neno la Mungu katika Wakolosai 3 mstari ule wa 12 linasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu. Wewe hapo ulipo ni mteule wa Mungu. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Wangapi wanajua ni wateule wa Mungu mahali hapa? Kama wewe ni mteule wa Mungu, tunaenda kuiangalia mambo machache yanayotujulisha kwamba kweli ni mteule wa Mungu. Basi sasa, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Kama unatambua wewe ni mtakatifu unayependwa, umejivika huu moyo wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Wengi huwa wanadhani moyo wa rehema unatenda kazi pale ambapo mtu amemaliza kuchukia na kuhukumu, akakaa hata wiki ana hasira, alafu ndo akaja akasema sasa basi tu acha nisamehe. Moyo wa rehema unadhihirika katikati ya machukizo, katikati ya ghadhabu. Hapo ndipo moyo wa rehema unadhihirika. Ila wengi huishi na kutunza chuki na hasira na uovu ndani ya mioyo yao, hawana moyo ule wa rehema. Moyo huu umeficha siri ya mafanikio makubwa, na moyo huu, mtu akikosa kuwa na moyo huu hawezi akafanikiwa katika baraka za mbingu. Moyo wa rehema. Tunamwona Yesu Kristo katikati ya mateso anasema, Baba uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Wewe umekuwa mteule wa Mungu, ndio maana uko hapa leo, mtakatifu pendwaye na Mungu. Je, umejivika huu moyo wa rehema? Unao moyo wa rehema? Unao huu moyo ili Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu akufungue, Mungu akuponye. Wakati mwingine umekataa kusamehe wale waliokuuzi, waliokukera, waliokuchukiza. Unasema sitawasamehe, lakini unapiga magoti unamwomba akujibu ama akuinue yeye ambaye cha kwanza husamehe. Yeye mwenye msamaha anataka ili akuinue, lazima kwanza na wewe usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo huu wa rehema ni pale mtu amekukwaza, amekuumiza, amekujeruhi roho yako, halafu inadhihirika kutoka ndani nguvu ya kusamehe. Katikati ya ghadhabu, Mungu hukumbuka rehema. Ukianza kutafakari, hautakaa na uchungu umebeba mtu, bali utambeba Kristo. Neno la Kristo litakaa kwa wingi ndani yako, haitakaa nje. Lakini kwa nini watu wanakaa na uchungu, wanakaa na changamoto haziishi, wanakaa na hasira, wanakaa na hukumu? Ni kwa sababu ya kukosa moyo wa rehema. Moyo wa rehema ni sehemu ya maisha ya utakatifu. Ukiwa nao moyo wa rehema, lazima umwone Mungu akitenda katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Mungu Baba, ninaomba univike moyo wa rehema. Kuanzia sasa ninaishinda hukumu, ninaishinda hukumu. Kama Yesu Kristo aliweza kuwasamehe waliomuuzi, uhali yeye ni Mungu, lakini alisema, Baba uwasamehe, Maana hawajui walitendalo. Na mimi ninatamka, nipe neema ya kusamehe, nipe moyo wa kusamehe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unakuta waombaji wengi wanatumia hasira, utajikuta unatumia nguvu nyingi sana. Lakini mwombaji anayeanza kwanza kusamehe kutoka ndani ya roho yake. Kusamehe, unaelewa? Kuna kuomba msamaha na kusamehe. Naongelea kusamehe. Kusamehe ni ile hali ya kuachilia maumivu ya ndani ya roho na kuyafutilia mbali na kutokuyahesabu na kuhesabu si kitu. Maumivu yoyote uliyoumizwa kwa kujua ama kutokujua, unayahesabu si kitu, si lolote, si chochote. Unayafutilia mbali na unasema nimesamehe kutoka ndani ya roho yako. Utakuwa unadanganya kama utakuwa na maumivu, umebebelea maumivu, umebebelea chuki, umebebelea hasira juu ya mtu fulani, una neno juu ya mtu, halafu unasema nimesamehe, lakini ndani ya roho yako hujaachilia chochote. Hapo utakuwa unadanganya. Watu wengi wamechelewa kuingia kwenye baraka zao na miliki zao ni kwa sababu ya kukosa hii roho ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Inashangaza sana mpaka na wapendwa wana wa Mungu unakuta wamo wanasema wanamwomba Mungu, uhali hawawezi hata kusameheana wao kwa wao. Unakuta mtu anaishi ana uchungu wa miaka 7 ndani ya roho yake, alafu mtu huyo huyo anapiga magoti anasema, Baba naomba unibariki. Hiyo baraka huwezi ukaiona. Kuna siri ya Mungu imejificha kwenye moyo huu wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mteule wa Mungu, mtakatifu pendwaye na Mungu. Sasa unapaswa kujivika moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda sana kutoa shuhuda kwenye eneo la upole, na huwa nalionea matokeo makubwa sana hili eneo la upole. Utu wema, unyenyekevu. Unapokuwa na moyo wa rehema, lazima ujazwe nguvu ya utu wema, uwe na utu wema, uishi maisha haya ya utu wema. Utu wema, utu ambao hauwezi ukalipa kisasi, utu wa huruma, utu wa msamaha, utu ambao umejaa nguvu ya upendo ndani yake. Unyenyekevu. Wewe unamtukuza Mungu. Umekwazwa na mtu, uko senta hapo, umeenda sijui kuhemeza, ufanyeje? Unyenyekevu wako utaonekana katikati ya makwazo, hauonekani wakati wa furaha. Unyenyekevu unaonekana wakati wa mateso. Ndio maana Biblia inasema alipogundua tu kwamba ana umbo, alipojiona ana umbo kama mwanadamu, akajinyenyekesha. Naam, alinyenyekea mno, akatii, alitii mno hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Ina maana unyenyekevu unadhihirika wakati unapitia mateso au changamoto. Watu wengi huwa wanashindwa kunyenyekea kwa sababu anaweza akaangalia, mimi naweza nika, ndio maana watu wanakuambia nina mudu huyu. Kwa habari ya kunyenyekea haipo tena, anatumia nguvu zake. Lakini ukiwa na hali ya unyenyekevu itakutambulisha mbele za Mungu na mbele za wanadamu kwamba huyu mtu ndani yake ana unyenyekevu. Kuna unyenyekevu wa kujionyesha tu machoni pa wanadamu. Unatakiwa uishi na unyenyekevu wa kuonekana mbele za Bwana wa majeshi, sio ule unyenyekevu wa kuonekana tu machoni pa wanadamu. Unyenyekevu wa kutoka ndani ya roho yako. Unyenyekevu husababisha nguvu ya utii. Mtu anayenyenyekea, anayekubali kujinyenyekesha, ni kukubali kushuka, ni kutokujihesabia haki. Mtu mnyenyekevu atauona utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Upole. Kwenye eneo la upole huwa nashuhudia kwamba kuna wakati niliinukiwa na mtu akainuka katika hali ya kushindana. Nimesimama nikamwambia Mungu mwenyewe ndiye ahusike kusema.
Yule mtu akajivuna sana anavyotaka yeye, akatukana anavyotaka yeye. Niko madhabahuni, endelea na neema ya Bwana. Nikamwambia huyo Mungu wako nayejivunia na akutetee ama akuokoe sasa, kama ni Mungu wa kweli. Yule mtu katika hali ya ule upole niliokuwa nao, nimetulia katika ule upole, yeye aliona kana kwamba amesimama sawa, lakini baada ya muda matokeo akakutana nayo. Na isitoshe kuna watu walinifuata akasema, upole wa namna hiyo ni upole gani? Ikiwa ni mimi ningeliamka nikaenda nikampiga kwa kipigo kisicho cha kawaida, ina maana natangulia kwenda polisi mimi mwenyewe. Kamwambia sasa hapo utakuwa umetengeneza chochote au utakuwa umeharibu hata kazi ya Mungu? Mwache Mungu ndiye akutambulishe katika agano la upole. Bwana Yesu asifiwe. Wengi waga hatuna ile neema ya upole. Unatakiwa mwambie Mungu akupe neema ya upole. Upole hautasikika ukitukanana na jirani, hautasikika ukigombana na mtu. Ule upole wa ndani ya roho yako ndio utakaodhihirisha nguvu ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema utumie ukaidi na ukorofi na ukali wako au nguvu zako, Mungu anakaa pembeni anasema huyu bado anaweza kujipigania. Kumbe kuna siri ya nguvu ya Mungu kwenye upole. Bwana Yesu asifiwe. Upole ni ile hali ya mtu kuwa mtulivu katika roho yake. Na Mungu asilimia kubwa nguvu za Mungu hujidhihirisha katika hali ya utulivu. Mungu yuko kwenye utulivu sana. Hayuko kwenye papara papara, hayuko kwenye maneno mengi, yuko kwenye nguvu ya utulivu. Kwa hiyo upole ukiwa nao lazima utajazwa nguvu ya utulivu. Nguvu ya utulivu itakuletea matokeo makubwa ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Tunaelewana wana Mungu? Uvumilivu huu, nimechoka,